Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Mchezo huu ulikuwa na upinzani kali kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club walikuwa wakihitaji ushindi ili kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku MC Alger wao wakihitaji kupata sare ama ushindi ili kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwao. Katika kipindi cha pili Yanga Sports Club waweza kutengeneza mashambulizi dhidi ya MC Alger, lakini bahati haikuwa kwao, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo wa Yanga Sports Club na MC Alger umemalizika. Basi kwa upande mwingine timu hizi zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Kwa hiyo tunashuhudia kunako kundi A klabu ambazo zimeweza kutinga hatua ya robo fainali ni klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutoka katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal walikuwa wakicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao umemalizika kwa Al Hilal Omdurman kuweza kuchezea kichapo cha mabao 4-0. Lakini ndio hivyo Al Hilal wameweza kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini Yanga kwa upande wao wameweza kuondoshwa wakimaliza katika nafasi ya tatu kutokana na michezo sita ambayo Yanga ameweza kucheza. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club ameweza kutoka na alama 7 kwa sababu ameshinda michezo miwili, akitoa sare mchezo mmoja miwili na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo Yanga Sports Africa wametoka kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa wakiwa katika nafasi ya tatu, wakiwa wamecheza michezo yao sita, wametoka na alama 8. Lakini kwa upande wa MC Alger ikamaliza katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi zake hizi sita, basi ametoka na alama 9 na kwenda katika nafasi ya pili. Kwa tunaona safari ya Yanga kunako michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika imeishia katika hatua ya makundi.